Karibuni tena katika kipindi chetu cha nne, darasa la nane, somo la Kiswahili. Kipindi hiki kinahusu msamiati. Leo nimewaandalia msamiati. Tuangalie msamiati. Na msamiati wetu wa leo tunaenda kuangalia dira. Tunaenda kuangalia dira. Nini maana ya dira? Dira ni chombo kinachotumika au kinachotumiwa kuonyesha pembe za dunia. Nimesema dira ni chombo kinachotumiwa kuonyesha ama au kueleza sehemu za dunia. Kwenye mabano ni pembe za dunia. Nimesema kuwa dira ni chombo kinachotumiwa kuonyesha au kueleza sehemu mbalimbali za dunia. Kumbuka katika madarasa yale ya chini tulifundishwa pembe nne kuu za dunia. Kwanza tutaanza kuangalia pembe nne kuu za dunia ambazo tulifundishwa darasani au katika madarasa yale ya chini. Lakini leo sisi tunafaa tuangalie pembe 16 za dunia. Tutaziweka yale ambayo tumefundishwa katika madarasa ya chini na nane ambayo tunafaa tusome katika darasa hili la nane ili tuwe na pembe 16 za dunia. Tukiendelea, acha niangalie pembe nne kuu za dunia. Pembe nne kuu za dunia. Tuangalie pembe nne kuu za dunia. Kwanza, sehemu ya juu kabisa huitwa kaskazini. Kaskazini. Alafu chini ni kusini. Alafu sehemu hii tuna mashariki. Alafu huku ni magharibi. Hizo ndizo pembe nne kuu za dunia. Na nimesema tunazitumia kuonyesha sehemu mbalimbali za dunia. Basi ukiacha pembe nne kuu za dunia, kuna nne ambazo tutaongeza hapa. Moja, sehemu kati ya kaskazini na mashariki tutaita kaskazini mashariki. Kaskazini mashariki. Sehemu iliyo kati ya kaskazini na magharibi tutaita kaskazini magharibi.
Alafu sehemu iliyo kati ya magharibi na kusini tutaita kusini magharibi. Kusini magharibi. Kusini magharibi. Huku sehemu iliyo kati ya mashariki na kusini tutaita kusini kusini mashariki. Basi hizo ni pembe nane za dunia, pembe nane za dunia. Ningependa niongeze pembe nane ili zifike pembe 16. Pembe 16 za dunia. Pembe 16 za dunia. So hapa kaskazini, nimeongeza pembe nyingine nane ili tupate pembe zote 16 za dunia. Kumbuka hakuna pembe zaidi ya hizo 16. Nitaandika kwa kutumia rangi tofauti ili tuweze kuzijua ama kuzifahamu kwa haraka. Basi kati ya kaskazini na kaskazini mashariki huitwa kaskazini kaskazini mashariki. Sasa hapa tutakuwa na kaskazini kaskazini mashariki. Kaskazini kaskazini mashariki. Kaskazini kaskazini mashariki. Baada ya kaskazini kaskazini mashariki, sehemu iliyo kati ya kaskazini mashariki na mashariki huitwa mashariki kaskazini mashariki, huitwa mashariki kaskazini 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 mashariki. Hiyo ni sehemu iliyo kati ya kaskazini mashariki na mashariki. Tunayo sehemu iliyo kati ya mashariki na kusini mashariki. Tutaita vipi? Tutaita mashariki kusini mashariki. Hapa tasema ni mashariki kusini mashariki. Mashariki kusini mashariki. Sehemu iliyo kati ya kusini mashariki na mashariki kusini huitwa kusini kusini mashariki. Nimerudia, sehemu iliyo kati ya kusini mashariki na kusini yenyewe tutaita kusini kusini mashariki. Nitaandika kuwa ni kusini kusini mashariki.
Tuangalie sehemu ya magharibi. Hii ni sehemu ya mashariki. Tuangalie sasa sehemu zile nne ambazo zinasalia, tutazipata katika sehemu ya mashariki. So sehemu iliyo kati ya kaskazini na kaskazini mashariki tutaita kaskazini kaskazini magharibi. Tarudia, sehemu iliyo kati ya kaskazini na kaskazini magharibi tutaita kaskazini kaskazini magharibi. Sasa katikati hapa tutakuwa na kaskazini kaskazini magharibi. Ni sehemu iliyo kati ya kaskazini mashariki na kaskazini magharibi. Kati ya kaskazini magharibi na magharibi pia kuna sehemu moja au pembe ambayo tutaita magharibi kaskazini magharibi. Tutasema kuwa magharibi kaskazini magharibi. Hiyo ni sehemu iliyo kati ya kaskazini magharibi na magharibi, huitwa magharibi kaskazini magharibi. Tumebaki ama tumesalia na sehemu mbili ili zifike sehemu au pembe 16 za dunia. Sehemu iliyo kati ya magharibi na kusini, sehemu iliyo kati ya magharibi na kusini huitwa magharibi kusini magharibi. Tutaita vipi? Magharibi kusini magharibi. Sehemu hii tutasema ni magharibi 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 kusini magharibi. Hiyo ni sehemu iliyo kati ya magharibi na kusini magharibi. Sehemu ya mwisho ni sehemu iliyo kati ya kusini na kusini magharibi. Sehemu hiyo huitwa kusini kusini magharibi. Itakuwa na kusini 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 magharibi. Basi hizi ndizo pembe 16 za dunia, zikiwemo pembe nne kuu za dunia. Pembe nne kuu za dunia nazo ni kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Hizi huitwa pembe nne kuu za dunia. Zile ambazo zimebakia zote ama zimesalia zote huunda pembe 16 za dunia. Basi pale chini kuna mchoro ambao ningependa mchore, kisha muandike nambari 1 hadi 16 kwenye tundu za pembe zenyewe, alafu uyape majina ya pembe hizo 16. Nimesema kaskazini pembe ya kwanza, pembe ya pili kaskazini kaskazini mashariki, pembe ya tatu kaskazini mashariki, pembe ya nne ninayo mashariki kaskazini mashariki, ninayo mashariki yenyewe, alafu ninayo mashariki kusini mashariki. Pembe inayofuata ni kusini mashariki.
Halafu inayofuata itapatikana katikati ya kusini mashariki na kusini, huitwa kusini kusini mashariki. Baada ya hapo tunayo kusini. Baada ya kusini tutakuwa na kusini kusini magharibi. Baada ya kusini kusini magharibi tutakuwa na kusini magharibi. Baada ya kusini magharibi tutakuwa na magharibi kusini magharibi. Alafu itafuatwa na magharibi. Magharibi hufuatwa na magharibi kaskazini magharibi, ambayo hufuatwa na kaskazini magharibi, alafu mwisho ni kaskazini kaskazini magharibi, kaskazini kaskazini magharibi. Basi hii ndiyo kifaa tunachorejelea kwa jina dira. Nimesema hizi huonyesha sehemu mbalimbali za dunia. Sana sana hutumika na marubani wale ambao huendesha ndege kule hewani. Ni ngumu sana kujua sehemu au pembe ya dunia au sehemu wanapoelekea iwapo watakosa nini? Dira. Sawa sawa pia hutumika na nahodha. Manahodha waendeshapo meli pia hutambua sehemu ya dunia au wanakoelekea kwa kutumia dira. Sio hao tu, bali hutumika na watu wa aina tofauti tofauti. Basi tukifikia hapo nitamatishe kipindi chetu kuhusu msamiati. Na nimesema msamiati wetu ulikuwa kuhusu dira. Kumbukeni kuwa nimesema dira ni chombo kinachotumika ama kinachotumiwa kuonyesha ama kueleza sehemu mbalimbali za dunia au pembe mbalimbali za dunia. Tukachora dira yenyewe, tukaangalia pembe zote 16 za dunia. Basi na haya yote ningependa nitamatishie hapo, na Mungu awabariki na awezeshe kuyafahamu yale ambayo tumefanya kwa wakati huu.